Hii serikali ni serikali ambaye ni ya magaidi, kwa sababu mimi nilisimama hapa mara ngapi nikitetea hii serikali? Mara nyingi sana. Tukaenda bunge, sasa mimi nimeenda kuzika vijana hapa, waliua watatu Murang'a, nikaenda kuzika yule ambaye alishutiwa tukiona Boniface Mwangi. Na hapo ndio nilisema, nikauliza rais, rais wangu, can you listen to yourself? Utasemaje askari apige risasi vijana mguu? Vijana oye! Si nyinyi ndio mlimchagua rais? Sasa ndiye hiyo amerudi amesema mpigwe risasi mguu. Hiyo ni uongozi kweli? Ati sitakiwi niseme hivyo. Siku ile hapa kulikuwa na maandamano na kukachomeka. Mimi sikuwa Naivasha hii, na nilikaa mbali makusudi kwa sababu nilijua ananitafuta. Wale tulisema Gachagua atifukuzwe, sisi anatuwinda kama swara. Na kwa sababu ya 25 nilisikia walijaribu kutafuta simu yangu, ati nilikuwa wapi, nilitua wapi. Siku hii katumiwa summon. Nilipotumiwa summon na DCI, nikaambia wakili aijibu. Akajibu akasema ile mashtaka nimestakiwa naye haiko kwa constitution. Wakabadilisha, wakatuma ingine. Pia wakili akasema kama kuna kitu mnafikiria Mheshimiwa Jane Kihara anajua ambaye ilifanyika hapa, tukutane kotini. Sasa askari 30 na zaidi na mangali 9, mama moja, mama moja. Ndio nikasema munipeleke hapa Naivasha ndio munibook kwa OB, kwa sababu kama tungeenda Nairobi wanizungushe ifike saa 6 ya usiku, hata wa sasa ningekuwa remand, ningekuwa pale korokoroni. Na niwaambie vijana, this government does not mean well for you. It does not mean well for you. Hiyo nasikia hamuogopi. Nasikia hamuogopi. Sasa tuko pale wakibishana, wamekufa 40 ama wamekufa 30 ama wamekufa ngapi? Si ndio nasikia Murkomen ndiye huyu anaambia polisi ati bunduki sio silaha, sio maridadi. Si aliwaambia hivyo? Sio maridadi, utumie bunduki. Naye mkubwa yake ndiye huyo anasema tupigwe miguu. Tusipopigwa miguu, shika mama, weka korokoroni. Kwa hivyo kuniwekelea ati kwamba hii mambo ilifanyika hapa. Imagine wakisema ati sisi ambaye tuko upande wa Gachagua watuwekelee ati sisi ndio tunaleta jangili, ati ivuje maduka. Kuna wajinga Kenya hii. Ruto siku zote alikuwa anatuambia wajinga waliisha Kenya. Sijui kwa nini anafikiria alipopanda pale tukawa wajinga, tukawa wapumbavu. Ati utatuambia sisi ambaye tuko upande wa wananchi ndio tumeleta jangili ivunje duka na iwe watoto. Is that possible really? Is it possible? It is not possible. Mimi sitaki kuiba shilingi ya mwananchi. Vijana wanasema wanataka kazi, uliwaahidi kazi. Sasa juzi tunasikia anasema kwa nini vijana hawaendi nje kutafuta kazi? Yes, kuna wale wanaenda na kuna wasichana wanaenda kutumika vibaya sana sana, wale wanaenda China. Wasichana wale wanaenda China, wanaenda wanapachikwa mimba na mbegu ya Wachina, ambebee mtoto azae arudi.
Na anapewa pesa. Hiyo ndio kazi ile unasikia tunaenda kazi ya nje.